Mtazamaji wa Shingo TV, Mtema hapa bana, leo kuna mwendelezo wa Vodacom Premier League pale kwa Mkapa, na tumekuja kipande fulani cha Kurasini kuja kupiga story na mmoja wa shabiki wa Yanga ambaye alitamba sana kuwa hawatokuja kushuka kileleni. Ikumbukwe jana mnyama alimfunga Gwambina kule Mwanza na ameenda pale juu kileleni amemshusha Yanga. Huyu shabiki alikuwa anatamba sana ya kwamba hatokuja kushuka kileleni. E bana, mnyama amemshusha Yanga chini nafasi ya pili, na leo Yanga anaumana na Azam. Endapo kama atamfunga Azam, basi Yanga atamshusha Simba, atakaa yeye kileleni. Hebu tukapiga story na huyu mshikaji wa Yanga ambaye alikuwa anatamba sana ya kwamba hatoshuka kileleni. Kurasini moja. E bana, inakuwaje?
Mambo vipi ese?
Kama unajua nimefunga safari kwa sababu yako wewe.
Vizuri sana.
Ulikuwa unatamba sana na Yanga yako. Ikumbukwe jana mnyama amewatoeni kule juu, amekaa yeye. E bana, si unajua raha ya kukaa kileleni?
Anaelewa vizuri sana. Sana, anaelewa vizuri sana.
Leo mna game na Azam. Unadhani utashinda leo ili mtoe mnyama pale juu?
Ni pointi tatu tu. Naam.
Kirahisi hivyo?
Kabisa.
Unajua Azam ikoje sasa hivi?
Na Yanga unajua ikoje sasa hivi?
Yanga naifahamu.
Kwamba ikoje?
Kidogo, lakini wamebadilisha sana makocha.
Kwa nini useme kidogo sasa?
Azam wako on fire sasa hivi. Unamjua Prince Dube? Prince Dube anataka kutimiza magoli leo kibao kibao.
Na Yanga pia tuko vizuri sana. Sana.
Unadhani ujio wa kocha sasa hivi Yanga itafanya vizuri?
Na kocha mpya na morali mpya. Naam.
Nchimbi
yuko vizuri, Kasco mechi iliyopita, kwa hiyo ana got momentum taratibu, kwa hiyo mambo atakuwa mazuri tu leo.
Unadhani kitu gani ambacho kinakupa jeuri leo ya kwamba unaweza kumfunga Azam?
Ni ushindi wa mechi mbili mfululizo na inatupa confidence ya kufanya vizuri leo. Naam.
Imani ya kocha, kocha ni mpya ndo kwanza hana hata wiki hajatimiza. Wewe unadhani kocha ameshaifahamu vizuri timu?
Kocha mzuri ni mzuri. Na mpira ni mifumo kama tunavyosema. Ataweka falsafa ipi? Kwa hiyo falsafa kwa wachezaji ambao waliopo na kocha iko vizuri. Kwa hiyo na imani na kocha huyu.
Baadhi ya mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanasema kwamba Yanga pale kuna wachezaji wengi tu hawa deserve kuendelea kubaki pale Yanga. Vipi na leo Yanga bado inaingia dimbani dhidi ya Azam, unadhani wale wachezaji wanaweza kaisaidia Yanga kupata pointi tatu?
Wachezaji wa Yanga sio wa deserve. Wachezaji wa Yanga ni wazuri. Sema tunapomleta kocha, kocha ndo anajua mchezaji gani anapaswa kukaa sehemu fulani ili alete mabadiliko katika timu. Kwa hiyo kusema wachezaji wa Yanga wa deserve, hapana, nakataa. Wachezaji ni wazuri sana. Kwa hiyo tumpe kocha muda tuone naye atatuletea nini. Ila kocha mzuri na tunaamini Yanga itaenda kwenye kubadilika na kutuletea matokeo ambayo tunayataka wana Yanga. Naam.
Unadhani Simba kwa moto huu waliokuwa nao mzee, unadhani atashuka pale kileleni?
Leo anashuka. Leo anashuka.
Una uhakika?
Kabisa.
Mashabiki wa Yanga wanakutazama sasa hivi.
Nakwambia leo anashuka. Nifuate dakika 90 mpira ukiisha utaniambia kama tupo kileleni ama vipi. Nitakupa 10,000.
Bana, serious unanipa?
Kabisa kabisa.
Hivi unadhani leo katika game ya leo ni mchezaji gani wa Yanga anaweza kascore?
Wengi. Yakubu yuko vizuri. Kaseke namuona katika uzuri wake pia. Tunamuona Carlinhos siku hizi anasogea juu, yuko vizuri pia. Kwa hiyo Yakubu, Kaseke na Imani leo wanaweza kufanya vitu vizuri sana. Naam.
Bwana, katika tukio lilo mechi iliyoisha ya Yanga alionekana Saido Ntibazonkiza baada ya kufunga goli akawa amenuna nuna hivi. Hivi hii ikoje? Unadhani leo anaweza kaingia akawa na moto ule ule kama siku zile?
Kwanza niliongelee hilo kwanza. Kwa mchezaji kama Ntibazonkiza kufanya kile kitendo, na yeye ni mchezaji mkongwe, ni mbaya sana. Na kama uongozi wa Yanga unatakiwa usiliache hili swala hivi, sababu unapomuona mchezaji mmoja katika timu anakosa discipline, alafu wengine wamekaa, alafu kesho yake siku nyingine anaingia tena kwenye kikosi, utafanya timu uigawe. Kwa hiyo mimi nauomba uongozi wa Yanga usiliachie hilo swala hivi hivi, lazima kuwe kuna utaratibu wa watu kama hao ambao wanafanya makosa alafu wanaachiwa, inakuwa ni vibaya kwa timu, sababu utajenga matabaka. Umeona? Kwa hiyo kwa kosa alilofanya na bado hajakiri kwamba alifanya kosa, na bado wachezaji hawajakubaliana na lile jambo alilofanya, Hatuelewi itakuwaje, hatuelewi.
Baadhi ya mashabiki wanasema mshikaji yeye ni anajifanya star sana, ndio maana huwa anafanya hivyo na hamwezi kumfanya chochote. Ina maana Yanga ni timu ya mchezaji mmoja.
Sasa hiyo itawezekana kama timu itakuwa inakosa kuwa na management nzuri. Kwa hiyo kama management ni mbovu, kweli mchezaji anaweza kawa ni mkubwa kuliko timu. Lakini timu itapokuwa na management nzuri, mchezaji hawezi kuwa mkubwa kwa zaidi ya timu. Kwa hiyo ni vibaya sana mchezaji kuwa mkubwa zaidi ya timu. Naam.
Hivi nikikuuliza swali moja hapa unitajie superstar wa Yanga kwa sasa hivi ni nani?
Yanga haina superstar.
Hamna star?
Wachezaji wote wako level moja. Naam.
Unataka kuniambia Kalinyo anafanana na nani? Na mchezaji gani pale Yanga?
Carlinhos, unajua kila mchezaji na position yake. Carlinhos anafanya vizuri, kama sasa hivi anacheza namba 8 anafanya vizuri na hapo nyuma Fei Toto naye alikuwa anacheza namba 8 alikuwa anafanya vizuri. Kwa hiyo ni wachezaji wote wako sawa. Wako sawa. Naam. Ila tu ni nani tumwanzishe ili atupe matokeo, ili aisaidie timu kwa wakati ambao tunaoitaka. Naam.
Ya GSM walisema ya kwamba kuelekea msimu ujao wako lazi kuvunja benki wasajili mchezaji yoyote wanaomtaka wao. Wewe kama shabiki wa Yanga ni mchezaji gani ambaye unaona GSM ivunje benki kamchukue?
Mimi kwanza tusikimbilie kusajili, kwa sababu tukisema kila siku tusajili pasipo kuitengeneza timu kwanza itakuwa ni shida. Kwanza tuache kocha huyu mpya aliyokuja aweze kukaa na timu vizuri, aweze kuona na yeye kikosi kama kiko sawa ama kipo sawa, then tuangalie kwenye mapungufu, tuweke wachezaji tunaowahitaji ambao wana kiwango kikubwa. Naam.
Yes, bana, jana katika game ya Simba dhidi ya Gwambina, captain msaidizi namzungumzia Mohamed Hussein Shabalala alipiga bonge moja ya bao, na ilivyokuwa nasemekana hapo nyuma Yanga mnamtaka Mohamed Hussein. Hebu ngoja nicheke kidogo. Hivi kweli mna hela kumngoa pale mshikaji?
Hela ipo, Yanga hela ipo. Ila je, tuna uhitaji wa huyo mtu sasa? Maana lazima unapomtaji mchezaji ni kama nafasi ya huyo mchezaji inapwaya kwa Yanga. Mimi naamini Yanga ina kikosi kizuri sana na ina watu wazuri sana. Ila tu management ikiwa vizuri, uongozi kama mzuri zaidi, Yanga itafanya vizuri sana. Nakuhakikishia hilo.
Ndio.
Naam, nakuhakikishia hilo.
Hivi nikuulize swali, Yanga na fullback namba 3 waanzaji wangapi?
Namba 3. Yanga yuko Deyun, yuko na Yasini.
Adeyuni, Yasini.
Naam.
Ukiwaangalia wachezaji wawili wanaingia moto wa Shabalala.
Yasini yuko vizuri sana.
Zaidi ya Shabalala.
Unajua kinachoonekana kwamba Shabalala yuko vizuri ni kutokana na hizi mechi za Simba kupata ushindi. Of course hata kama mchezaji alikuwa ni mbovu ataonekana ni mzuri tu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi wenyewe tutakuja. Wataona wachezaji wetu wote ni wazuri. Kwa hiyo sisi tunasubiri. Mashabiki wa Yanga tunasubiri.
Kwa hiyo kuniambia mpaka Nchimbi atakuwa mzuri.
Nchimbi alitokea wapi? Unajua alitokea wapi?
Alitokea polisi.
Alitokea polisi, eh? Lakini alipotoka polisi alikuwa ni mbaya au mzuri?
Alikuwa mchezaji mzuri sana. Nini wanasema ni mchezaji wa timu ndogo.
Sasa kingine ni pressure. Sisi mashabiki tuna pressurize sana wachezaji. Ndio maana wachezaji wa kibongo kisaikolojia mindset zao hazijakaa sawa. Ndio maana unakuta hata uwanjani wakiingia akionekani ambacho wanakitoa kwa sababu ya pressure. Siku zote kukosa confidence, lack of confidence lazima uharibu. Kwa hiyo kama mashabiki tuwape muda wachezaji wetu, tusiwe na matokeo chanya wakati wote, ili tuwape muda wachezaji wetu watupe ambacho wanatakiwa kutupa.
Ndio.
Naam.
Yes, wiki iliyoisha mlinda mlango namba 1 wa Yanga Metacha Mnata alifiwa na mtoto wake akapotea kabisa, na golikipa kutoka Kenya alichukua ile nafasi Shikalo. Leo unavyodhani wewe nani aanze katika kikosi cha kwanza? Shikalo amesharudi na Shikalo yupo na Metacha pia amesharudi. Unadhani leo aanze nani pale?
Unajua Shikalo mechi tatu yuko yeye golini. Tumpe nafasi hiyo kwa sababu tayari yuko fiti. Hatuwezi kumweka kipa mwingine kwenye mechi ambayo ina upinzani. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo tumpe nafasi Shikalo, najua atatuokoa kwa siku ya leo. Naam.
Yes, bana, Antonio Nugaz ni muhamasishaji wa Simba, sio msemaji wa Yanga na sio msemaji wa Yanga ila ni muhamasishaji.
Tulimnukuu wakati ule kocha Kaze alipokuwa anakuja, alitamba sana akasema Kaze ni bonge moja kocha. Kaze ni amefundisha Ulaya. Na sasa hivi pia amekuja ametamba hivyo hivyo. Kaze ametimuliwa kuonekana hajui. Unadhani huyu kocha anavyosifiwa anaweza akachukua time Yanga?
Mimi narudia tena, tusi viongozi wasiwape mashabiki positive, wasiwape mashabiki maneno chanya wakati wote. Huyu ni kocha, kocha anahitaji muda. Hata Kaze walituaminisha sana, umeelewa vizuri. Tumwache kocha afanye anachotakiwa kufanya, umeelewa vizuri. Viongozi wakae pembeni, waachie kocha na kocha apewe muda. Naamini tukimpa kocha muda kweli atatoa kile ambacho anatakiwa atoe kwa Yanga. Lakini sasa tunakuta viongozi wetu nahisi ndio wanatuharibia, sababu leo unatuaminisha kitu fulani alafu kisipotokea mashabiki wanakuja juu. Panakuwa na muingiliano ambao sio mzuri kwa timu, tunaharibu timu. Kwa hiyo kama msemaji asiwe tu msemaji, lakini aelimishe kwa mashabiki pia kwamba matokeo yapo. Kuna positive na negative. Kwa hiyo na sasa hivi tunajenga kikosi. Kwa hiyo tunapojenga kikosi matokeo yote yanaweza yakatokea. Kwa hiyo basi kama matokeo yote yanaweza yakatokea, to calm down. Tumpe kocha muda ili atoe kile ambacho tunatakiwa tukione. Lakini sasa tunaposema kila mechi tunashinda, huu bingwa ni wetu, mwisho wa siku sasa tukikosa kile ambacho tunaaminishiwa inakuwa ni shida. Sasa kutakuwa na matatizo viongozi pamoja na mashabiki. Viongozi wa relax, waseme wanachokiona, wasituaminishe kitu ambacho tunaona sicho, then matokeo yatakuja. Lakini unawaaminisha mashabiki hivi, then unakuja tena kwa mashabiki, mashabiki wanaamini hichi, alafu kinachotolewa sicho, mwisho wa siku unakuwa unakutoelewana kwa timu, tunaharibu timu. Kwa hiyo viongozi wakae, watulie, waongee ukweli. Sasa hivi ni wakati wa kujenga timu, na kama wakati wa kujenga timu lolote linaweza likatokea, basi hivyo.
Yes, unawaambia nini mashabiki kuelekea mechi ya saa 2:15 leo? Yanga atamfunga ngapi Azam? Unawaambia nini mashabiki wanaokutazama sasa hivi wa Yanga?
Mechi ni ngumu, mechi ni ngumu, lakini ushindi pointi 3 ni muhimu. Mechi ni ngumu, pointi 3 ni muhimu. Tunataka turudi kileleni pale. Kwa hiyo lazima uwezekano wa kushinda ni mkubwa sana, kwa sababu ya consistency ya hizi mechi tunatoka na ushindi, kwa hiyo uwezekano wa kushinda ni mkubwa sana. Naam.
E bana fresh, e bana mtazamaji wa Shingo TV, nilikuwa na shabiki lialia wa Yanga ambaye yeye leo anasema Yanga itamfunga Azam, haijalishi Azam wana ubora kiasi gani, lakini kurudi kileleni hiyo Yanga ndo zao. Na kuambia kitu kimoja, endelea kusubscribe Shingo TV.